Hii leo ni Oktoba 21. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Hilarion, mtawa na mkaapweke. Hilarioni alizaliwa Tabara katika nchi ya Israeli mwaka 291. Wazazi wake walikuwa wapagani, wakampeleka shuleni katika mji wa Alexandria nchini Misri, na kule aliongoka na kuwa Mkristo baada ya mwalimu wake kumfundisha dini ya Kikristo. Alibatizwa alipokuwa na umri wa miaka 13. Zamani zile sifa ya Mtakatifu Antoni wa Jangwani ilienea katika Misri yote, na Hilarioni aliposikia sifa zake hizo alikwenda kumuona na kukaa naye kwa miezi miwili chini ya uongozi wake, akijifunza maisha ya toba pamoja na fikara. Alipomwona Mtakatifu Antoni alitambua kwamba mamlaka ya dunia hii ni ubatili mtupu na kumtumikia Mwenyezi Mungu ndiko kunakofaa. Aliazimia rohoni mwake kuwa mkaapweke. Aliporudi Palestina na kukuta kuwa wazazi wake wamekwisha kufa, aligawa urithi wake kwa maskini, akaenda kuishi maisha ya ukaapweke katika jangwa la majumba karibu na Gaza kule Israeli. Aliishi maisha ya kujinyima, ufukara na kujitesa. Akawa mtawa wa kwanza mkaapweke kule Palestina. Huko jangwani alikuwa na nguo chache tu, wala hakuweza kujikinga na jua na baridi. Posho yake ya kila siku ilikuwa tini 15 ambazo alizila saa ya machweo ya jua. Hata hivyo, kiasi hiki cha chakula hakikumtosha, ingawa aliongeza majani machache ya mboga. Kwa sababu hiyo alidhoofika sana. Kuna wakati alijisikia sala kuwa kavu na ngumu. Alijisikia kana kwamba aliachwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hali hii ilimfanya aendelee kusali zaidi. Inasemekana alifanya miujiza mingi. Mafuta aliyoyabariki yaliwaponya watu waliokuwa wameumwa na wadudu wakali pamoja na nyoka. Na kwa sala zake mvua ilianza kunyesha tena baada ya ukame wa miaka 3. Kwa maombezi yake mwanamke tasa alipata mimba akazaa mtoto. Wakati fulani baada ya tetemeko la ardhi, sala zake ziliokoa mji na mafuriko ya maji. Mahali popote alipokwenda watu walimfuata, ingawa hakupenda kwa sababu hakutaka kujulikana sana wala hakutaka kuangaliwa kama mtakatifu. Ingawa alikaa nchini Palestina kwa muda wa miaka mingi, alienda Yerusalemu safari moja tu, kwa sababu alitaka watu waelewe kwamba Mungu yupo kila mahali wala haabudiwi katika mji mmoja tu. Na hilo ndilo fundisho kuu alituachia Mtakatifu Hilarion. Maana yake ni kwamba hatuna budi kusali na kumsifu Mwenyezi Mungu mahali popote, na hasa mioyoni mwetu. Akiwa na umri wa miaka 69 alikwenda nchini Misri kutembelea sehemu zile alizoishi Mtakatifu Antoni na kukuta alikwisha fariki miaka 5 iliyopita. Wakati wa madhulumu ya Kaisari Juliani, Hilarion alikimbilia katika jangwa la Libya. Baada ya madhulumu haya alivuka kwenda Sisilia na kuishi kule hadi alipotambuliwa na wafuasi wake ambao ni wa zamani. Akiendelea kutafuta mahali pengine pa kuishi mbali na watu, akaenda Dalmatia nchini Yugoslavia, na baadaye akaenda katika kisiwa cha Kipro, mahali alipokufa peke yake katika pango akiwa na umri wa miaka 80.
Alipokuwa karibu ya kufa, Hilarioni alianza kutetemeka na kuogopa sana, lakini kisha akatulia akisema, "Ee roho yangu, umemtumikia Mungu muda wa miaka 80, kwa nini unaogopa sasa?" Basi akafariki dunia mwaka 371 akiwa na umri wa miaka 80. Mtakatifu Epifanio alimfahamu Hilarion na alishangazwa sana na maisha yake, hata akamwelezea Mtakatifu Jeronimo yale yote aliyoyajua kuhusiana na maisha yake na utakatifu wake. Jeronimo aliandika historia ya maisha yake, na kwa maandishi yake tumefahamu maisha ya Mtakatifu Hilarioni. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 21. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Hilarioni, mtawa mkaapweke. Mtakatifu Hilarioni mtawa mkaapweke, utuombee.